Yes, kama ambavyo tulivyokuambia, tuko Mwananyamala kwa siku ya leo kwa Mama Zakaria kwenye kibanda umiza kuja kutazama mtanange wa Simba, na tayari umekamilika na Simba kwa kupoteza mchezo huu kwa goli 1-0 mbele ya Horoya. Mzee wangu, heshima yako.
Salama salama.
Unaitwa nani?
Abdurahmani.
Abdurahman.
Ndio.
Simba umeitazamaje leo?
Simba nimetazama vizuri na Simba imecheza vizuri, ila bahati ilikuwa sio yao. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu: kudraw, kushinda au kufungwa. Kwa hiyo ndio mchezo ulivyo.
Wewe Simba umeona imefeli wapi leo?
Nadhani Horoya walikuwa ni wepesi na ni wajanja zaidi. Kwa hiyo wamezidiwa mbinu kidogo, wale wamepata matokeo mazuri na wale kidogo mbinu ilikuwa iko chini wamefungwa.
Ndugu, kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rogers Mwamengo.
Roger, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi ambao wameupata Horoya leo kwako unaufurahia au unawasikitikia Simba?
Mimi nimesikitika kwanza. Kwanza mimi ni Mtanzania. Mimi ni mzalendo. Simba imecheza mpira mzuri, lakini bahati ilikuwa sio ya kwao kwa sababu wamepata nafasi nyingi sana. Wameshindwa kuzitumia. Mpaka sasa hivi wangekuwa na magoli zaidi ya 4 au 3. Kiukweli mimi nimesikitika sana. Iendelee kupambana, nina uhakika Simba itaenda kufika mbali. Timu zote za Tanzania nataka zifike mbali ili taifa letu liendelee kusonga mbele.
Kile kiwango ambacho amekionyesha Bocco kwa siku ya leo. Kwema kwanza?
Kwema, vipi hali?
Kabisa.
Fresh.
Nimefurahi kukuona bwana.
Sana ndugu yangu.
Aha, tuanze kwa kujitambulisha.
Jina langu naitwa Hamis Kabwe, ni mchambuzi wa masuala ya michezo ITV pamoja na Radio 1.
Sasa kile kiwango alichokionyesha John Bocco na nafasi ambazo amezikosa kwa siku ya leo, tunaweza tukamtazamaje John Bocco kwenye michezo ambayo inaofuata?
Of course Bocco ana experience kwanza, lakini cha pili kwa aina ya kiwango alichokionyesha leo, of course unaweza ukadoubt kwa sababu yeye ndo kama kipindi cha pili angeweza kuiamua game kutokana na nafasi alizopata zilikuwa za wazi sana. Of course Chama amemtengenezea nafasi kama mbili na nyingine pia aliweza kucreate yeye mwenyewe, na mpango mkakati wa mwalimu Robertinho ulikuwa ni mzuri kwa sababu second half aliamua kucheza mipira ya juu, aliamua wachezaji wake wapige long range kwa ajili ya Bocco ni mrefu, lakini vile vile kwa sababu wanacheza na two strikers kwa maana ya Baleke na John Raphael Bocco, zile second balls zote zikidondoka, either Chama au Baleke au yeye mwenyewe Bocco ana uwezo wa kufanya nini, wa kuzitumia zile second ball na kuweza kupata magoli. Lakini imekuwa ni tofauti licha ya ku create chances nyingi sana, lakini bado Simba hawakuweza kutumia hizo chance na kuweza kuconvert goli ili kuweza kusawazisha matokeo. Sio mbaya kwangu mimi, naona sio mbaya kwa sababu bado michezo ni mingi. Wana mchezo mwingine tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca hapa kwa Mkapa. Wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba watakapocheza mchezo wao unaofuata, it's obvious wanatakiwa kupata matokeo, kwa sababu watakapojihakikisha point 3 kwa kipindi hichi cha mapema zaidi itawapa confidence kwa ajili ya michezo mingine inayofuata. Kwa mchezo wa leo, so far so good, kuna kitu wamenionyesha, licha ya kwamba Horoya pia walikuwa hawana match fitness. Kama unafahamu kwamba hawajacheza muda mrefu, walipewa toka Januari walipewa nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini leo hawakuonyesha kile kiwango ambacho mimi nimezoea kuwaona. Ni watu ambao wanacheza kwa pace kubwa sana, high intensity, lakini kwa leo wamemezwa na Simba. Ball possession Simba walikuwa wako vizuri sana. Nafikiri maeneo machache tu ambayo mwalimu pia alifeli. Kitendo cha kumwanzisha mtu kama Sawadogo kwangu mimi sikukihafiki. Bado ni mzito, hakudeserve kuanza kwenye kikosi cha kwanza, huo ndio ukweli. Lakini kiuhalisia bado Simba wana nafasi ya kujipanga na kuweza kuprove kwenye mechi zinazofuata.
Matokeo aliyopata leo Simba yanawapa Yanga mtihani gani hasa kwa siku ya kesho wenyewe wanapoendelea kucheza kwenye michuano ya shirikisho?
Hayawapi mtihani wowote kwa sababu Yanga wanajiandaa kwa ajili yao na Simba walikuwa wamejiandaa kwa ajili yao, kwa sababu Yanga of course wana mechi ngumu, lakini pia ni wawakilishi wao, wanaliwakilisha taifa kama Yanga na Simba walikuwa wanaliwakilisha taifa kama Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga wana nafasi pia ya kwenda kesho na wanaweza kuutumia pia mchezo huu wa wenzao kama funzo, kwa maana ya mechi za ugenini jinsi ambazo zinavyokuwa. Kuna muda pia referee unaona alikuwa hayuko fair sana. Umeona, nilimuona mtu kama John Raphael Bocco kutokana na uzoefu wake captain, aliweza kumfuata referee na kuweza kumshout. At least referee alionekana kubadilika na kuweza kuendana na uhalisia wa mchezo, lakini baadaye pia alikuja tena akarudi tena kwenye uhalisia wake. Na mfahamu mimi yule referee ni Misri. Of course ndio yuko hivyo, ni mtu ambaye ana ego, mara nyingi sana amekuwa akifanya vitu vya namna hiyo kwenye mechi kadhaa. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wajue unapoenda kucheza mechi za ugenini, Usicheze sana na referee. Referee mara nyingi anakuwa hayupo upande wenu, lakini vile vile wanaenda kukutana na timu ambayo kiuhalisia ni timu nzuri. Ukiangalia ligi ya Tunisia ina makundi mawili. Moja ya kundi moja ambalo ni kundi B anaongoza Monastir, umeona? Kwa hiyo ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo cha msingi mwalimu Nabi najua anawajua vizuri wale Monastir, wameshaenda kwa muda mrefu, wameenda kukopi ile hali ya hewa ya baridi ambayo ilikuwa pale. Of course utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa maana ya Yanga naamini bado wana timu nzuri ya kwenda kucompete kwa sababu tayari walishaenda kufanya hivyo dhidi ya Club Africain.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana dada.
Shukrani mzee wangu. Karibu sana, njoo tuzungumze kidogo hapa. Karibu. Tunapoendelea kuzungumza kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga, kama ambavyo nilikwambia tuko Mwananyamala kwenye kijiwe hiki cha kibanda umiza kwa Mama Zakaria. Bado niendelea kuzungumza na wazee ambao walijitokeza kutazama mchezo wa leo. Mzee wangu, heshima yako.
Marahaba za saizi.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kiabi.
Mohamed Kiabi. Dakika 90 za Simba umezitazama.
Dakika 90 za Simba nimeziona.
Tuna deni lolote la kuwadai?
Lipo deni. Sababu kwamba leo kama kila mmoja alikuwa anazungumzia ya kwake kwamba Bocco kakosa, tungemaliza mechi, tungemaliza gemu. Mpira mara nyingi kama mchezaji kuna siku kiwango kinapanda. Mimi mwenyewe miaka nyuma nimecheza mpira, ndio maana huwaga nimeangalia sipigi kelele. Sasa kila mmoja na ana lake. Kocha alivyofanya mabadiliko, alichelewa kufanya mabadiliko
Ya kumuingiza Bocco
ya kumuingiza Bocco. Kwa sababu gani? Alivyoingiza Bocco, wale wote madefender nyuma walirudi nyuma. Kwamba kipindi cha kwanza kile alichokuwa ame relax wale mabeki wa nyuma walikuwa wanacheza mpira wanavyopata. Kwa mawingi walikuwa hawatembei. Kwa alivyoingia Bocco na Fili, wale madefender wakawa wamerudi. Kwa hiyo game wao wamecheza na sisi tumecheza, lakini tuna imani game ya pili tunaweza tukashinda.
mbele ya Raja Casablanca.
Haina matatizo, wa kawaida tu wale wako kama vile Namungo, kama vile timu nyingine. Kwa hiyo tunawaombea kama Yanga nao, kwa sababu leo wataona uchungu kwamba wenzetu wale waishafungwa goli moja, nini tunachotakiwa tufanye? Kwa hiyo sisi tunaombea nao watengeneze, kwa wanaporudi raundi ya pili wao wamalize na sisi tumalize.
Basi mimi natakia kila la heri pia.
Nashukuru tena, kazi njema.
Shukrani sana mzee Bakari. Karibu sana. Tulizungumza kabla ya game kuanza, ukasema kwamba leo pointi 3 ni lazima au alama moja kuondoka mbele ya Horoya, lakini imekuwa ngumu. Unadhani shida ilikuwa nini?
Sawa, nikubaliana na hayo kwa sababu mpira ina matokeo matatu. Tumepoteza mechi ya leo, tutaangalia mechi inayofuata kwa sababu tulishapoteza na tulikopoteza, nadhani kocha alichelewa kufanya substitute kwa sababu pale katikati si wadogo ni kweli mzuri, lakini alikuwa ni mzito kutoa pasi za mwisho. Sawa. Kwa hiyo ibidi mechi inayofuata mtu kama yule abaki benchi kwanza, tucheze tuzoee, tucheze na midfielder wetu ambao wa siku zote
Mchezaji gani atakuwa ni option sahihi kwa kocha kumtumia badala ya kumtumia Sawadogo?
ni Mzamiru na Kanuti, lakini najua mechi inayofuata Kanuti watocheza, ana kadi mbili za njano, kwa sababu wadogo anahusika tena,
Kwa maana hiyo nadhani maumivu yanaendelea kusalia pale pale.
yataendelea pale pale, lakini na hakika kwa mechi inayofuata namuua mtu nyumbani,
Unamuua mtu na wakati Sawadogo ambaye anasema
namuua kwa sana, na hakika nayo namuua vizuri sana, ni wa kawaida sana.
Raja Casablanca. Sawa, mimi sina la kuongeza kama wanasema nenda kumuua.
Haya, asante.
Shukrani sana mzee wangu.
Kazi njema.
Asante, shukrani.
Kazi njema.